Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawajapatapo wanadamu kuhusiana jambo lililokuwa bora kama jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutakuwa ni wanyimi wa fadhila na watomvu wa shukurani ikiwa tutaacha kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi sote kuwepo katika neema hii kubwa, neema ya Uislamu. Na mara nyingi nimekuwa nikitanabahisha, mwanadamu hata awe na elimu kubwa kiasi gani, hata awe na utajiri mkubwa kiasi gani, lakini ikiwa hajawa Muislamu mtu huyu, utajiri wake na elimu yake vinakuwa havina maana yoyote. Kwa hiyo neema kubwa kwa mwanadamu yoyote yule ni neema ya kuwa Muislamu. Na lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa juhudi zake, Uislamu usingetufikia mimi na wewe. Ndugu zangu, jambo ambalo tulokuwa nalo mbele yetu hivi sasa ni jambo ambalo lina trendi katika ulimwengu, ni jambo linaloendelea katika ulimwengu hivi sasa, jambo linalotokea katika nchi ya Palestina. Membari zote duniani za Waislamu Aljumaa ya leo zinazungumzia sakata au kadhia inayowakumba ndugu zetu waliokuwa katika nchi ya Palestina. Itakuwa ni ajabu kadhia zinazowakumba ndugu zetu Waislamu wa nchi ya Palestina, mambo mazito ambayo wanakutana nayo, kupigwa na kuuawa, tukaacha kuyazungumzia, badala yake tukaanza kuzungumzia habari mbalimbali yanayotengua udhu na masala ya kutoa zaka, tukaacha masala muhimu yanayowahusu Waislamu yanayotokea hivi sasa. Itakuwa ni ajabu sana. Na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanasema, man asbaha la yahtamu, yule ambaye atakayepambazukiwa, la yahtamu bi umuri almuslimin, kisha mtu huyu akawa hashughulishwi na mambo yanayowasibu Waislamu, Mtume anasema falaisa minhum, mtu huyo atakuwa sio katika Waislamu. Man asbaha, yule ambaye atakayepambazukiwa, la yahtamu bi umuri almuslimin falaisa minhum, yule ambaye atakayepambazukiwa kisha akaona ndugu zake Waislamu wapo kwenye madhara, kisha yeye akawa hashughuliki na madhara yale yanayowapata Waislamu wenzie, Mtume anasema falaisa minhum, mtu huyo sio katika Uislamu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuelezea yanayowapata ndugu zetu wa Palestina, na tusipoyaelezea yanayowapata ndugu zetu wa Palestina, maana yake sisi tutakuwa sio Waislamu. Ndiyo maana membari zote Aljumaa ya leo zinazungumza kadhia na madhara na mazito wanayopitia ndugu zetu wa Palestina. Ndugu zangu, kile ambacho kinatokea katika nchi ya Palestina ni kitendo cha kinyama, ni mauaji ya kimbari ambayo yanawapata ndugu zetu Waislamu waliokuwa katika nchi ya Palestina. Kwa nini Waislamu tunazungumzia kadhia wa Palestina? Kwa nini Waislamu tunazungumzia msikiti wa Aqsa? Inawezekana Muislamu anaweza akajiuliza, kwani msikiti wa Aqsa una sababu gani ya Waislamu kuupigania kote ulimwenguni? Kuna sababu gani ya Waislamu kuung'ang'ania msikiti wa Aqsa? Kwani si wangewaachia Wayahudi tu? Inawezekana Muislamu akahoji jambo kama hili. Taban ni maswali ya kibinadamu, na inawezekana mwanadamu au Muislamu akahoji, Kwa sababu hajui ule msikiti una umuhimu gani kwa Uislamu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, mtu asifunge safari yoyote kwenda kufanya ziara katika msikiti wowote. Mtume akasema illa ila thalathati masajid, isipokuwa Muislamu afunge safari aende katika misikiti mitatu. Mtume akasema Almasjid alharam, msikiti wa kwanza Muislamu inatakiwa afunge safari kwenda ni msikiti wa Makkah al-Mukarrama, haramu ya Makka. Kisha Mtume akasema wal Masjid al-Aqsa, msikiti wa pili ni msikiti uliokuwa Aqsa, Palestina. Kisha Mtume akasema wa masjidu hadha, ay masjidu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na msikiti wa Mtume Muhammad uliokuwa katika nchi ya Madina. Mtume aliashiria misikiti mitatu: msikiti wa Makka, msikiti wa uliokuwa Palestina, msikiti wa Aqsa, na msikiti wa tatu ni msikiti wa Madina, Masjidun Nabii. Misikiti hii mitatu ndiyo misikiti ambayo Muislamu inatakiwa afunge safari kwa ajili ya kwenda kufanya ziara. Kwa hiyo ukitaka kujua umuhimu wa msikiti wa Aqsa, umuhimu wa nchi ya Palestina, itazame hii hadithi ya Mtume Muhammad, namna gani alivyoutukuza msikiti wa Aqsa. Nirudi nyuma kidogo katika aya niliyoitanguliza katika mukaddima wangu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Isra anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake sehemu ya usiku kutoka msikiti wa haramu ya Makka kuelekea katika msikiti wa Aqsa, msikiti wa Palestina. Kisha Mwenyezi Mungu akasema alladhi barakna haulahu, msikiti ambao vimebarikiwa vilivyokuwa pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka mtume safari ile kuelekea katika nchi ya Palestina kisha akaenda mbinguni, lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ilikuwa anaweza kumchukua mtume kutoka Makka akampeleka mbinguni moja kwa moja. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza hilo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu kamchukua mtume kwanza kampeleka katika nchi ya Palestina, kampeleka katika nchi ya Palestina, kisha baada ya hapo ndiyo kampeleka mbinguni? Maana yake ni kwamba eneo la Palestina ni strategic area kwa Waislamu, ni eneo la kimkakati kwa Waislamu. Hauwezi kumiliki ulimwengu kama haujaimiliki nchi ya Palestina. Hauwezi ukamiliki ulimwengu kama haujamiliki msikiti wa Aqsa. Ndio maana mtume katolewa Makka kapelekwa katika nchi ya Palestina na akawasalisha mitume 125,000 iliyopita huko katika msikiti wa Aqsa Palestina. Kisha baada ya pale mtume akachukuliwa ndiyo akapelekwa mbinguni. Maana yake ni kwamba mtume alikuwa anatawalisha ulimwengu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad ila uende ukawe ni huruma kwa ulimwengu mzima. Kwa kuwa Muhammad alitumwa kuwa ni huruma kwa ulimwengu mzima, basi ilikuwa lazima kwanza aende katika msikiti wa Aqsa na pale atawalishwe, uwe katika mikono yake, kisha ndiyo Muhammad aje atawale ulimwengu. Kwa hiyo unapozungumzia msikiti wa Palestina, msikiti wa Aqsa, nchi ya Palestina ni eneo la kimkakati kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameainisha baadhi ya mambo yaliyokuwa katika msikiti wa Aqsa aliposema alladhi barakna haulahu, tumevibariki vilivyokuwa pembezoni mwa msikiti wa Aqsa. Al-Imam Qurtubi Katika tafsiri yake akasema ay dufina haulahu al-anbiya wasalihin, kwa sababu pembezoni mwa msikiti wa Aqsa wamezikwa manabii pamoja na waja wema, ndiyo barakna haulahu. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakasema barakna haulahu, hata wale Banu Israili waliokuwepo katika lile eneo wakati huo walikuwa wamebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ukisoma katika historia Banu Israil na kizazi chao chote kilitokana na Ishaq. Ukija wakina Yaqub, wakina Musa, wakina Yusuf, hawa wametokana na Ishaq. Ukija katika kizazi cha Ismail ndipo alipotoka Bwana Mtume Muhammad. Na hapa kuna nukta muhimu sana. Ukiwatazama Banu Israil jinsi walivyokuwa, ni viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya kuwa ni viumbe unique katika ulimwengu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala alalamin, enyi wana wa Israili, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa juu yenu, na Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala amekufadhilisheni, amekufanyeni kuwa bora katika ulimwengu mzima. Banu Israili walifanywa kuwa bora kwa sababu gani? Kwa sababu katika Banu Israili ndio walitoka mitume wengi. Yani Ishaqa, ukisoma historia, ndio walitoka mitume takriban 124,000. Wote walitokana na Banu Israili. Ulama wanasema Mwenyezi Mungu aliposema an'amtu alayya, maana yake nimewaneemesha juu yenu, ni kwa sababu ndani yake walitoka mitume mingi sana kutoka kwa Banu Israili. Lakini Banu Israili ni viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa akili nyingi sana. Na ndio maana leo hata Marekani watu ambao anawatumia kufanya mambo mbalimbali, kutengeneza mambo ya teknolojia mbalimbali, anawatumia Banu Israili. Mungu aliwapa akili nyingi sana. Lakini ndio viumbe ambao walimkufuru Mungu hapajapatapo kutokea duniani wanadamu walomkufuru Mungu kama Banu Israili. Ilifikia hatua walimwambia Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kusubiri chakula kimoja, wanamwambia Musa. Maana Banu Israil walikuwa wanakula chakula kutoka peponi, wa anzalna alaykumul manna wasalwa, Mwenyezi Mungu anasema tukawateremshia manna wasalwa. Ilikuwa wanakunywa breakfast, wanakunywa chai kutoka peponi, lunch wanakula kutoka peponi, dina walikuwa wanakula kutoka peponi. Ikafikia hadi Banu Israili wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia Musa, mwambie Mungu wako tumechoka kula chakula cha aina moja. Hawa walikuwa ni Banu Israili na baadhi ya mambo waliokuwa wanayafanya kwa wakati huo. Kwa hiyo kizazi chao kimetokana na Ishaq, wakina Yaqub, wakina Musa, wakina Yusuf na mitume mingine mingi iliyokuja imetokana na Ishaq. Na Ishaq, ukitaka kujua kwa Banu Israili wamegewa ilmu kubwa na walikuwa ni viumbe unique katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anambashiria Ibrahimu, anamwambia inna nubashiruka bighulamin alim, tunakubashiria wewe Ibrahim utapata mtoto aliyekuwa na elimu kubwa. Inna nubashiruka bighulamin alim, tunakubashiria utapata mtoto atakayekuwa na elimu kubwa. Na kweli katika mgongo wa Ishaq ndio wakatoka Banu Israili. Na Banu Israili ni watu ambao akili zao ni kubwa katika ulimwengu. Ismail wakatoka uzao wa Mtume Muhammad, viumbe ambao walikuwa ni wapole sana. Ismail alikuwa ni mpole katika historia, na Mtume katokea katika mgongo wa Ismail. Na alipokuja Jibril alayhi salam kumbashiria Ibrahim kuwa atapata mtoto wa kiume ambaye ni Ismail, akamwambia fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Ibrahim kwamba atapata mtoto aliyekuwa mkarimu, mtoto aliyekuwa mpole. Ndio maana Waislamu ukiwatazama utakuta ni viumbe wapole sana, ni viumbe wapole sana, kwa sababu asili yao walipotokea Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabasharnahu bighulamin halim. Ndio sababu ya Waislamu ulimwenguni unawaona ni wapole.
Ndio sababu naona Wapalestina wanaonewa, ni kwa sababu ule ukarimu wao na yale mapenzi yao na ile huruma yao waliokuwa nayo imetokana kwa Ismaila alayhi salam. Sasa Banu Israili walikufuru sana na walioyafanya katika nchi ya Palestina ni makubwa sana, lakini sababu ya mtume kupelekwa katika nchi ya Palestina ni kwenda kutawalisha ulimwengu. Ndiyo maana safari yake akaanzia katika nchi ya Palestina. Ndugu zangu, dunia imejaa propaganda. Watu wengi sana hawaelewi mgogoro wa Palestina, kwamba sababu inayopelekea mpaka leo wanapigana ni kitu gani. Ndugu zangu, vita vina sehemu kuu mbili. Kwanza kuna taarifa, pili kuna propaganda. Vita yoyote ile duniani haipiganwi ila lazima kuwe na mambo mawili, propaganda pamoja na taarifa. Ukiwa unapigana vita kisha ukawa huna taarifa, utashindwa. Lazima kuwe na intelijensia maalum. Kazi yao ni kupokea taarifa na kufanya uchunguzi mbalimbali wa kupata taarifa, adui ipoje, tumdhoofishe vipi. Kisha kuna kuwa na kitengo maalumu cha propaganda. Wapalestina, kinachotokea hivi sasa, wamepigwa na propaganda. Dunia nzima inaamini Wapalestina ni watu ambao wanaitwa magaidi, na lugha inayotumika wanaitwa ni materoristi. Vyombo vyote vya habari duniani, BBC, Sky, DW, Al Jazeera, vyote vinaripoti wa Palestina kuwa ni watu ambao wanaitwa magaidi. Je, kweli wa Palestina ni magaidi? Jawabu la, wa Palestina sio magaidi, bali ni propaganda inapikwa katika vyombo vya habari ili dunia iamini kuwa Wapalestina ni magaidi. Kwenye propaganda kuna kitu kinaitwa disinformation, yani unanyimwa taarifa muhimu. Na ndivyo ilivyo kwenye vita, kwamba uhalisia wa jambo unanyimwa ile taarifa yake, kisha unakuja kugewa taarifa isiyokuwa sahihi. Ndicho kinachotokea katika nchi ya Palestina. Vyombo vyote vya habari vinaripoti habari ya uongo kana kwamba Wapalestina ni watu magaidi, kumbe hasha wakalla. Ila kwa kuwa Mayahudi vyombo vya habari duniani wamevishika wao, kwa hiyo wanatangaza kile ambacho wanachokitaka wao. Ndugu zangu, Wapalestina sio magaidi, bali ni propaganda inayoshukwa inayotengenezwa na Mayahudi. Na lao ukiwauliza ugaidi wao upo wapi, kwenye propaganda kuna kitu kinaitwa oversimplification, yani unauliza maswali magumu na unajibiwa majibu rahisi sana. Ukiuliza ugaidi wa Wapalestina uko wapi, hauwezi kuambiwa, bali utaambiwa hawa ni magaidi. Tazama, ukienda kuangalia BBC, CNN, DW katika channel zao wakiripoti Waisraeli wamekufa, wanasema 700 killed, watu 700 wameuawa. Ukienda huko Wapalestina wanasema 600 died, watu 600 wamekufa. Angalia haya maneno, wameuawa, wamekufa. Ni maneno mawili unaweza ukayaona kama ni madogo, lakini kwenye propaganda ya mambo ya media ni mambo makubwa sana ambayo wanaaminisha ulimwengu kwamba Wapalestina wanaua Waisraeli, kwamba hawa wameuawa, ila hawa wamekufa, wale wameuawa, Waisraeli wameuawa, Wapalestina wamekufa. Ni maneno ambayo ukiangalia media zote duniani wanayatumia, ni kwa sababu ya propaganda. Ndugu zangu, Wapalestina wanapigania ardhi ya Waislamu. Ukiona Wapalestina wanakufa, usije ukasema ile nchi hainihusu. Hasha wakalla, wale wanapigania ardhi ya Waislamu. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema, mtu yoyote yule, man kutila duna malihi, yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa anapigania mali yake, fahuwa shahidun. Man kutila duna malihi, yule ambaye anakufa au ameuawa hali ya kuwa anapigania mali yake, fahuwa shahidun. Mtume anasema mtu huyu atakuwa ni shahidi. Wapalestina wanapigania ardhi yao, Wapalestina wanapigania mali ya Waislamu, mali yangu mimi na wewe. Msikiti wa Aqsa ni msikiti wa Waislamu wote duniani. Kwa hiyo Wapalestina yanayowapata inatakiwa kila Muislamu aguswe katika nafsi yake. Sio jambo la Wapalestina peke yake, la hasha wakalla, ni jambo la ulimwengu mzima.
Inatakiwa kila Muislamu aguswe na yale ambayo yanawapata Waislamu wa Palestina. Gaza wamekufa watu wengi sana. Vifo vinavyoripotiwa ni vifo takriban 1000 kama na 400 au na 500 vya Waislamu, lakini sio kweli. Waliokufa katika nchi ya Gaza, na balozi wa Palestina alikuwa anazungumza juzi, wamekufa more than 5000, wamekufa zaidi ya watu 5,000 katika ardhi ya Gaza. Gaza ni kajisehemu kadogo sana, kana kilomita za mraba 365. Yaani mfano wake ni kama unavyoona wilaya ya Ilala. Ilala ina kilomita za mraba 364.9, yani kasoro pointi moja tu ifanane na Gaza. Katika ile ardhi ya Gaza ndiyo sehemu pekee ambayo Wapalestina wanaimiliki, na baadhi ya kisehemu kingine kidogodogo, palipobakia kote wamezungukwa na Waisraeli. Ile sehemu ina watu 2,500,000. Nusu ya watu waliokuwa pale ni watoto, nusu ya watu waliokuwa pale ni watoto. Gaza imezungushiwa ukuta, elewa, imezungushiwa ukuta, hakuna anayeruhusiwa kutoka ila kwa ruksa ya Waisraeli. Kama Waislamu walikuwa hawajui, Gaza ni sehemu iliyozungushiwa ukuta, haruhusiwi mtu kutoka ila kwa idhini ya Waisraeli. Maana yake Wapalestina wanaishi katika gereza la nje, katika ardhi yao, katika mali yao. Mwisraeli anachokifanya, amekwenda ameblock boda zote, na anachokifanya anapiga mabomu katika ardhi ya Wapalestina. Watoto, wazee, wanawake, vijana wanauawa. Na wanapoulizwa wanasema wako katika operation ya kusaka magaidi. Magaidi gani wanaokufa ni watoto? Magaidi gani wanaokufa ni wanawake? Magaidi gani wanaokufa ni wazee? Hawa magaidi ni wakina nani? Leo katika nchi ya Gaza ukiitazama maghorofa yameshuka kwa mabomu, hakuna anayeruhusiwa kutoka. Wiki moja iliyopita nyuma walikwenda wakafunga sehemu ya maji. Wiki moja iliyopita wakazima umeme sehemu nzima ya Gaza. Wiki moja iliyopita wakafunga boda zote, haruhusiwi mtu kuletewa chakula. Wiki moja iliyopita wakafunga boda zote, hakuna ruhusa ya kuletewa madawa. Wapalestina wapo kati wanauawa kama kuku na ugonjwa wa kideri, lakini wanachopigania ni ardhi yao, mali ya Waislamu, msikiti wa Aqsa, na hakuna hata mtu mmoja anayetetea. Mandela aliwahi kusema siku moja, our freedom, uhuru wetu haujawahi kukamilika, incomplete without Palestinian freedom. Haijawahi kutokea uhuru wetu ukakamilika bila ya uhuru wa Palestina. Mandela ananukuu haya maneno kwenye kitabu chake cha The Long Walk to Freedom kwamba uhuru wa Afrika ya Kusini haujawahi kukamilika kama Wapalestina hawajakuwa huru. Huyu ambaye sio Muislamu anaguswa na yale wanaoyapata Wapalestina. Wewe ndugu yangu Muislamu unaguswa na nini katika yale ambayo yanawapata Wapalestina? Ndugu zangu, mgogoro wa Palestina sio mgogoro wa kisiasa. Mgogoro wa Kipalestina ni mgogoro ambao Waislamu wanapigania ardhi yao, Waislamu wanapigania msikiti wao, Waislamu wanapigania mali yao ya asli iliyoachwa tangu na tangu. Ndiyo mgogoro uliokuwa katika nchi ya Palestina. Baadhi ya watu wanatengeneza propaganda, oh, pale kuna kundi la Hamasi, magaidi na nini. La hasha wakalla, ni propaganda zatengenezwa ionekane Waislamu wanaua watu makusudi, Waislamu la, bali Waislamu wanapigania ardhi yao. Ndugu zangu, ukitazama kwa makini, dunia yote hivi sasa imeshindwa kuipa sapoti Palestina. Palestina wamebakia wenyewe, hawana msaada wowote. Marekani, Ujerumani, Uingereza, Italy na baadhi ya washirika wao wametoa kauli za kuunga mkono yale ambayo wanayafanya Waisraeli katika nchi ya Palestina. Lakini Waislamu wapo kimya, baadhi ya mataifa mengine yapo kimya, hakuna anayemuhami Mpalestina hata mmoja. Wanakufa kama kuku katika ardhi ile, wanapigania mali ya Waislamu. Kile wanachopambana na damu wanayomwaga ni kwa sababu ya mali yangu mimi na wewe. Ndicho kinachotokea katika nchi ya Palestina. Donald Trump Aliwahi kuzungumza siku moja, Tel Aviv ndio wameufanya kuwa mji mkuu wa Israeli, lakini baadaye wakati wa Trump wakaja kusema Jerusalem kuwa ndio mji mkuu wa Israeli, na Trump alitangaza hivyo. Siku moja alisimama katika moja ya hotuba zake akasema, Jerusalem is the capital city of Israel. Kuanzia leo Jerusalem itakuwa ndio mji mkuu wa Israeli. Kitendo cha kutamka vile, maana yake ni kwamba msikiti wa Aqsa utakuwa katika mikono ya Waisraeli na Waislamu hawatoruhusiwa kufanya ibada, na ile mali itakuwa sio Waislamu kwa sababu ya kauli za Wamarekani na washirika wao. Na leo tunaona Waisraeli wamepelekwa vifaa, ndege, manuari za kijeshi, kila aina ya silaha. Lengo lao ni kutaka kuangamiza. Netanyahu juzi alifanya press conference na waandishi wa habari, akawaambia usiku wa leo utakuwa ni usiku mzito sana kwa Wapalestina. Tena yeye anatumia neno Hamas, yani maana yake anataka kuwalenga Hamas, lakini lengo sio Hamas. Lengo analenga kwenda kuwapiga Waislamu katika sehemu ya Gaza. Akawaambia usiku wa leo utakuwa ni usiku mrefu sana, na lengo la kutaka kuigeuza Gaza kuwa kifusi. Gaza anataka kuigeuza kuwa kifusi Netanyahu, na hakuna nchi hata moja duniani, hawa wanaojiita wanatetea haki za wanadamu duniani, hakuna hata mmoja aliyepinga kauli ile. Na kweli usiku ule ukawa ni usiku mzito sana katika eneo la Gaza. Waislamu wakapigwa sana, Waislamu wakauawa sana. Tunavyozungumza leo, baadhi ya takriban watu 600,000 mpaka 700,000 hawana makazi katika nchi ya Gaza, na baadhi ya watu hawajui wanakwenda wapi. Kuna wakina mama wamepoteza watoto zao mpaka leo hawajui wako wapi. Kuna watu wamewapoteza wazee wao mpaka leo hawajui wako wapi. Watu wanatafutana kama vile kiama kimeingia katika ardhi ya Gaza. Ndugu zangu, yanayofanyika pale ni uhaini, ni mambo yasiyofaa kufanyika kwa wanadamu, na kila Muislamu anatakiwa aguswe kwa yale ambayo yanawapata Waislamu wenzetu katika nchi ya Gaza. Wallahu tabarak wa taala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Waislam, khutba yetu ya leo tunazungumzia kwamba Palestina ni sehemu ya Uislamu. Ardhi ya Palestina ni mali ya Uislamu. Uhuru wetu Waislamu hauwezi kukamilika kama uhuru wa Palestina haujapatikana. Nyerere aliwahi kusema kwamba tunaunga mkono uhuru wa Palestina upatikane, na ndio ulikuwa msimamo wa Nyerere, na ndio ulikuwa msimamo wa Mwinyi, na ndio ulikuwa msimamo wa Mkapa, na ndio ulikuwa msimamo wa Kikwete, kwamba haiwezekani Wapalestina wakakosa uhuru katika ardhi yao. Na huu ndio msimamo wa Waislamu wote duniani kwamba lazima Wapalestina wapate uhuru katika ardhi yao. Lazima mali ya Waislamu iliyokuwa katika ardhi ya Wapalestina iweze kuchungwa. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa hadithi ifuatayo. Mtume anasema, man asbaha minkum amina, yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa amepata amani katika nchi yake, amepata amani katika sehemu anayoishi. Man asbaha minkum amina fi sirrihi, yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa ana amani pale ambapo anaishi. Muafa fi jasadihi, kisha akawa na afya katika mwili wake. Kisha Mtume akasema indahu qutu yaumihi, kisha akawa ana chakula kwa siku yake hiyo. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema mtu huyo mwenye mambo matatu kana kwamba amekusanyiwa kila kitu katika ulimwengu. Ukiwa una amani, ukiwa una chakula cha siku, ukiwa una afya katika mwili wako, Mtume anasema wewe ukiwa na vitu hivi vitatu, kana kwamba umekusanyiwa kila kitu katika dunia hii. Wapalestina hawana amani, Wapalestina watu wanakufa, hakuna madawa, afya yao imekuwa mgogoro. Wapalestina kula yao imekuwa tabu. Maana yake dunia imekuwa ni gereza kwa Wapalestina. Mtume anasema vitu hivi vitatu ukivipata kana kwamba sasa Wapalestina vyote neema hizi hawana. Hawana afya, Wapalestina hawana amani, Wapalestina wamefungiwa kila kitu, hata chakula hakuna katika nchi ya Palestina. Wamewekwa kati, wanapigwa, wanauawa. Ndugu zangu, amani tuliyokuwa nayo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika moja ya neema Mungu ametupa. Lau ukitazama Wapalestina, hata muda wa kufanya ibada hivi sasa hawana. Wapalestina hata muda wa kukaa mtu akala chakula, muda huo hakuna, na chakula chenyewe hakuna. Leo Tanzania tuna amani, leo tunaswali kama hivi, wenzetu katika nchi ya Palestina hawaswali. Leo unaweza kwenda Muhimbili ukapata dawa, ukaenda Mwananyamala hivyo hivyo, Panado, aspirini, kishindano cha 300 ukapata. Lakini kuna wenzetu katika nchi ya Palestina hawawezi kupata hata Panado hivi sasa. Mtu amekatika mguu anakosa hata ile first aid, huduma ya kwanza nayo pia anaikosa katika nchi ya Palestina. Ndugu zangu, tushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hii kubwa ya amani aliyotupa. Tuilinde tunu hii ya amani, kwa sababu ikitoweka, mfano wa ndugu zetu wa Palestina, inakosekana hata hurriyatu ta'abbud, uhuru wa kuabudu unakosekana, alqudratu ala sa'i, uwezo wa kutoka kutembea kwenda kutafuta riziki haiwezekani, kwa sababu amani imetoweka. La mwisho, tusiache kuwaombea dua ndugu zetu wa Palestina. Tunapokuwa tunafanya ibada, tunapokuwa tunasimama kwenye swala zetu za usiku, kwenye swala za Ijumaa, tusiache kuwaombea dua ndugu zetu wa Palestina. Hatuna la kufanya, hatuna uwezo wa kwenda, hatuna uwezo wa kufanya chochote, ila tunachoweza kufanya ni kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala awasaidie ndugu zetu wa Palestina. Hili ndilo ambalo tunaloweza kulifanya kwa ndugu zetu wa Palestina. Tusiwasahau ala kulli hal, kwa namna yoyote ile. Ikitokea kuna movement za kuwasaidia, tuwasaidie. Ikitokea hatuna uwezo wa kuwasaidia, basi kile kinachowezekana, hata ikiwezekana kwa dua, tuwasaidie, kwa sababu hivi sasa hawana msaada wowote. Hakuna nchi yoyote inayowasaidia Wapalestina, inayowasaidia Waislamu, ila wanategemea dua za Waislamu ndizo zitakazoweza kuwasaidia. Nimeona clip moja, mbaba mmoja kamshika mwanawe, yule mtoto amekufa, kisha akawa anasema usfur min asafir aljanna, huyu ni chiriku katika chiriku wa peponi. Kamshika mwanawe kauawa. Can you imagine? Mtoto wake mdogo wa miaka 2 kamshika, ameuawa katika miguu, anasema usfur min asafir aljanna, huyu ni chiriku, atakuwa ni chiriku katika miongoni mwa chiriku wa peponi. Watoto wanakufa wa Kiislamu wasiokuwa na hatia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا فلسطين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة. عباد الله وأقيم الصلاة.